Na machache ya kuaddress hapa, na ndio maana nikaona okay, kuna sababu ya kwenda live on Instagram. Kwa yeyote ambaye ananifuatilia kwa namna moja ama nyingine aweze tuweze kushare opinions na aweze kusikia ambacho nataka kukisema. Cha kwanza kabisa nachoweza kusema ni kama Muislamu naweza nikasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini pia astaghfirullah peke yake haitotosha. Nitaongeza na kusema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kama nilivyosema kutoka moyoni kwangu. Nina sababu ya kusema hapa in public kutokana na mimi ni public figure na yote yalotokea ambayo kwa namna moja ama nyingine yamejenga maswali au yameleta mtafaruku, yameleta discussions kwa watu tofauti tofauti. Na machache ya kuaddress hapa, na ndio maana nikaona okay, kuna sababu. Niwashukuru tu viongozi wote wa dini ambao wameona kwamba kuna sababu ya kujoin na kutoa elimu yao na kutake action ya kutuelimisha. Lakini pia niwapongeze kwa sababu believe or not, hawajamuelimisha Harmonize peke yake, wameelimisha jamii kubwa sana. Mawaidha au dawa zao zimenifanya niamini kabisa, oh, kumbe ninachokiwaza mimi nilikuwa natumia tu mawazo ya kibinadamu. Kumbe kuna dini ambayo inatuongoza, kuna sheria za dini ambazo zinatuongoza na zinasema A, B, C, Z. Kiukweli niwashukuru sana, na itosha kusema kwamba nimegundua kwamba okay, kumbe Mwenyezi Mungu hafananishwi au hatakiwi kufananishwa na mwanadamu yeyote, aidha ni mwanamke au mwanaume. Niwashukuru tu viongozi wote wa dini ambao wameona tukubaliane hivyo tu kama vitabu vinavyosema. Lakini kama haitoshi, nimshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunipa huo upeo wa kufikiria hicho kitu, kwa sababu kuna moja ama nyingine kimeleta mjadala, lakini pia katika huo mjadala tuangalie positive way kwamba kimeelimisha watu wengi sana. Inawezekana mawazo yangu mimi nilikuwa nawaza mimi, lakini kuna billions of people walikuwa wanawaza the same. Lakini kupitia huu mjadala umeweka clear, wamekuja viongozi wa dini wengi wamejitokeza, wengine ambao wanawafahamu, lakini pia wengine siwafahamu, kuelezea na kuexplain who is God, na wakaenda viral zaidi kuelezea zaidi kuhusu dini ya Kiislamu. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa dini, lakini pia tukubaliane hivyo tu wa dini, lakini pia I'm proud kwa sababu since nimejiunga Instagram sijawahi kuona Instagram, especially nakotoka Tanzania, kuona on social media au Instagram watu wana discuss about God. Kama ushawahi kuona, you can comment. Watu wanapo discuss about God, faida ni ipi? Kuna watu watadiscuss, watanisema mimi, lakini pia kupitia mimi watajifunza kwamba oh, kumbe hichi kitu nilikuwa na doubt, lakini ukweli wake ndio uko hivi. Kwa hiyo I'm very proud na kuona watu wana discuss kuhusu Mungu na kuacha kudiscuss kuhusu vitu vingine ambavyo havina faida kabisa. Kwa hiyo kuna moja ama nyingine, kiukweli namshukuru Mungu kunipatia hilo wazo la ku bring this in public na watu wote wakapata time ya kudiscuss, lakini pia.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, bado jambo ni zito kwelikweli baada ya Harmonize kuzungumza alichokizungumza kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke na kuleta matatizo kwenye upande wa mashehe, tunaweza kusema hivyo, tunazungumzia upande wa dini ya Kiislamu ambapo alikuja juu kwa kukasirishwa na kauli ambayo aliitoa Harmonize kwamba amekufuru to the maximum, na kiasi kwamba akaanza kumwombea dua alaanike. Wengine wakawa wanajiandaa kwa ajili ya kumpigia au kumsomea albadili. At the end of the day ni kwamba Harmonize ameamua aombe radhi. Na kama ulivyosikia video hapo awali ni kwamba Harmonize bwana ameomba radhi kwa kitu ambacho amekizungumza, ameruka live tena kwa mara nyingine, mara ya pili bwana, kwa sababu ametumia muda wake, maana watu wanasemaga kwamba kama amejibu kwa ujumbe tu wa kutype bado inaonyesha kabisa kwamba ni kitu ambacho hakikuwa sincere.
Japokuwa aliandika ujumbe mzito na ameomba radhi zaidi ya mara tatu katika ile posti, lakini still Harmonize ameonyesha ile swala lina uzito kwake kwa kuamua pia vile vile kuruka live na kuzungumza na mashabiki zake na watu ambao walikuwa wanamtazama, yani the internet kwa ujumla, kuhusiana na kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo ameomba radhi tena kwa mara nyingine. Nadhani mpaka hapa alipofikia bwana, hakuna budi kwa watu kumpa nafasi nyingine, akiwa kama binadamu kweli atakuwa ameteleza na amegundua alikosa alilolifanya, na obviously ameomba msamaha, so haina budi mambo mengine yaendelee, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasamehe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na watu wengi sana wamependezwa na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Bwana, kuomba radhi sio kitu kidogo, ni jambo zito kweli kweli, na kweli mwenyewe pia amegundua kwamba alikosea of course, na kweli alikuwa amekosea kwa maneno ambayo aliyazungumza hayakuwa maneno ya hekima kwa kijana wa Kiislamu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na sasa hivi hapa Harmonize bwana, video zake zina trend huko mitandaoni akiwa anazungumza kuhusiana na swala hilo, na wadau ni wengi wamekuja kuweka maoni yao baada ya Harmonize kuamua kuomba radhi baada ya kuona kwamba mashehe bwana wamemuandama to the maximum kufuatia kwa kauli ambayo alikuwa ameiweka siku kama 4 hivi au 5 zilizopita. Ni kwamba wiki nzima Harmonize amekuwa katika mzozo mitandaoni kutokana na kauli hii zile ambazo alizitoa. Sasa kuna watu hapa ambao wamekuja kuweka maoni yao baada ya Harmonize kuruka live tena kwa ajili ya kuomba radhi. Kwa mfano hapa anaitwa Saidi Safari amesema kwamba haya jamaa amekiri kakiri, je lile lishehe la mchongo shehe majini, hongera sana Dr. Sule. Okay, kwa mtu mwingine kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika, huyu hapa anaitwa Interracial Love anasema kwamba bwana anaongea ujinga mtupu, baadaye anajitirisha huruma. Kwa mtu anasema bwana mwamba ni mjanja sana huyu. Kwa mtu anasema kwa bwana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, Mungu akuongezee Rajabu dua nyingi. Huyu anaitwa Tony the Boy ameandika hivyo. Juma Juma underscore 6861 ameandika kwamba bwana amefanikisha alilolitaka. Mtu akifanya yake mtandaoni muacheni. Haya sasa mtajuaje kama Mungu kamsamehe? Hii ni mitandao na hawa ni wasanii jamani. Tusijichanganye mziki, tusichanganye mziki na dini yetu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau wanaona kwamba Harmonize alifanya hivi purposely kwa ajili ya kuboost popularity ya wimbo wake, na tayari ameshafanya hivyo na nyimbo imeshakuwa released, yani imeshatoka. Sasa hivi amerudi nyuma kuja kuomba radhi. Sasa wale watu ambao walikuwa wanazungumza sana huko mitandaoni wana kipi tena kingine cha kusema? Mr Mazagazaga 3 amekuja amecomment kwa sababu bwana, kiukweli na kusikitikia. Okay, huyu amekuja kutangaza pochi. Okay, comment ni nyingi, nataka nikusomee tena hapa comment nyingine ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kuomba radhi kwa kitu ambacho kimetokea. Bwana, hapa kuna page nyingine imekuja imeposti kuhusiana na swala hilo, na wadau of course hawajabaki nyuma, wamekuja kuweka maoni yao bwana hapa, ambapo kuna huyu hapa anaitwa John 106 amesema bwana, kila mtu ana haki ya kufikiri na kuamini atakavyo. Ni wangapi Waislamu wanaua watu kwa na makombora? Mungu gani anayeruhusu hivyo vitu vifanyike? Na ni wangapi wanaabudu mashetani na bado wanaendelea na mambo mengine? Je, Waislamu mnajifanya sasa mumekerwa na mtu mmoja tu kwa kudhania kwamba Mungu ni mwanamke. Wewe ulikuwa ukaona Mungu ni mwanaume? We just follow others' heart in believing what is right. Sasa fikirio la alilofikiria Hamo lilikuwa na tatizo lipi? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, okay? Kwa mtu mwingine sababu muombe Mungu msamaha, sio binadamu, ulimkosea ni Mungu aliyekuumba wewe. Huyu anaitwa Zuli Brian amekuja kuandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Amadi ND dot amesema kwamba hatozikwa Kiislamu huyo jamaa. Kuna watu bado wameshikilia uzi ule ule kuhusiana na ile issue ambayo baadhi ya mashehe walikuwa wanaizungumza hapo awali. Huyu hapa mwingine anakwenda kwa jina la Arafa Abdulrahman amesema kwamba bwana alhamdulillah. Ameandika kwamba alhamdulillah, Allah akuhifadhi Harmonize na fanya toba ya kweli, hakuna dhambi isiyosamehewa iwapo utajua umekosea nini na ukatubu kweli kweli. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mitandao inatudanganya sana. Ukishajiona una followers wengi unajiona umemaliza. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Comment ni nyingi kama nilivyosema, bado wadau wanaendelea kushusha maoni yao hapa, na mtu mwingine huyu hapa amekuja amesema kwamba bwana, nauliza hizo ndevu kazipata kwenye mbuzi wa Vingunguti ama okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu anasema bwana, binafsi mimi naona jamaa yuko sawa, lakini haikupaswa ashambuliwe bali ilipaswa aelimishwe. Kaomba msamaha ni jambo jema, ila hapa kapromote mziki ambao tena kidini sio rafiki. Hongera kwa kutambua kila kitu ulichokosea. Okay, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Comment bado zinaendelea kushuka. Kuna mtu amesema mashehe msitengue, mwacheni limkute kwanza. Wanaitwa Pasua Kichwa amekuja kucomment hivyo akiwa anadai kwamba Harmonize katika posti ya kuomba radhi bwana amesema kwamba mashehe bwana watumie nafasi hii baada ya kuomba radhi basi watengue zile dua zao mbaya juu yake. Umeona bwana. Lakini hapa kuna mdau amekuja amesema kwamba mashehe bwana wasitengue hizo dua, waache kwanza limkute. Wadau hawa hawana jema. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana astaghfirullah ndo unarekebisha kauli leo hii, astaghfirullah bwana. Kuna mtu mwingine anasema bwana hatujasikia wengine kusoma hatujui. Kuna mtu amesema mashallah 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 walai takbir. Kuna mtu hapa amependezwa na kitu ambacho amekifanya Harmonize kukiri hayo makosa. Kuna comment hapa ndefu kidogo, wadau wengine hapa wamekuja kuweka comment ndefu sana. Ngoja nikusomee hizi comment alafu tuendelee na mambo mengine. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Beka 465 anasema kwamba bwana Mungu akusamee ulipoteleza mwanangu. Udhaifu ni kutambua kosa, anasema kwamba mwanangu, udhaifu ni kutambua kosa lako, mandhari umelitambua na kuomba msamaha. Mungu atakusamee bila kujali wanadamu wanaendelea kusema kitu gani. Hamid Hamis anasema kwamba bwana ndiyo, lakini bado unachotakiwa kufanya uende kwa mashehe popote pale uende kwa mashehe popote pale wanapopataka yeye, na isiwe eti kwa kudanganya, kwa kuongea. Okay, haya, huyu ameandika maneno ambayo kidogo hayaeleweki, tuachane nayo. Comment nyingine hii hapa ya Tajiba Collection amesema kwamba mashallah, Allah azidi kukupa elimu ya kutosha, Allah akupe nguvu ya kupokea ushauri kutoka kwa mashehe wa ukweli na waliokuwa na elimu ya kutosha, sio hao mashehe feki wanaozungumza na kuwakandia watu pale wanapokosea. Mashehe wa ukweli hasa hawachukui sheria mkononi, wanamwachia Allah, kwani yeye ndiye pekee anayeweza kusamehe na yeye ndiye pekee mwadilifu wa kila kitu, hakuna mfano. Bidada huyu hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia ya haki na akupe upeo wa kuiona kesho, sababu ni fumbo, na pia yeye ndiye anayejua nafasi yako, ila nikukumbushe tu, wasanii huwaga hamuoni shida kufanya chochote ili mtrendi. Fanyeni yote ila msimshirikishe muumba wenu. Akaendelea hapa kwa kuandika kwamba jaribu kuangalia walio mkashifu Mungu, kitu gani kiliwatokea kwa muda huo huo. Najua unajua kabisa, kama hujui ingia YouTube utaona huwa yanawekwa bayana. Hivyo basi ukumbusho, msimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kutaka kutrendi. Unaweza kupotea dakika sifuri, na ninaamini kwamba hukumaanisha vibaya, na ndio maana umepata fursa hata ya kuomba radhi, sababu huwaga achelewi wala hawai. Uwe na mwisho mwema. Okay, so hizo ni comment ambazo wadau wamekuja kuweka baada ya Harmonize kuomba radhi kwa kitu ambacho alikizungumza. Kama unavyofahamu ni kwamba alifanya makosa kama nilivyosema, lakini ameomba radhi kupitia post yake, kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile at the same time pia ameomba radhi tena kupitia video, ameruka live na kuomba radhi kwa kitu ambacho kimetokea. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.